Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ishu ya Hassan Dilunga, si ndio?
Mm.
HD Dilunga bana hakutambulishwa kwenye kikosi siku ya jana na haijulikani kiufupi ataendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba au la. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwepo, hivi vilabu bana, ukiona hujatambulishwa kwenye mechi au kwenye matamasha kama haya,
Shughuli imeisha. Na wakasema na wasitoe sababu yoyote ile
tafsiri yake ujue kabisa maelekezo yanaweza kaa yameishia hapo, yani hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinazungumzwa.
hapo.
Na hii imekuwa ni kawaida, si ndio?
Mm.
Hii imekuwa kawaida. Kuna wachezaji ambao nakumbuka ilikuwa msimu jana pia, ilikuwa ni kwa Simba kama sikosei, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri.
Ndio.
Nadhani hii ni mara ya pili mfululizo Simba wakifanya. Kuna wachezaji ambao hawawatambulishi, alafu yani shughuli ndio inakuwa imeishia hapo. Ni utamaduni wetu ama inawezekana kama amesahaulika tu kimakosa.
Na anasaulikaje yani?
Sina hakika kama mtu kama Hassan Dilunga unaweza kumsahau kimakosa, isipokuwa kitu ambacho nimekuwa nikikiona kwenye vilabu hivi viwili, unapopata majeraha ya muda mrefu, hesabu biashara imeisha. Kwa sababu angalia kilichotokea kwa Barama akiwa na Young Africans, pamoja na kwamba alirejea lakini hakuwa kwenye mahesabu yao tena. Lakini pia angalia Gerson Fraga yule Mbrazili alipata majeraha ya muda mrefu akiwa na klabu ya Simba, baadaye wakaagana naye.
Shughuli kaisha.
Kwa hiyo hichi kinachoendelea kwa Hassan Dilunga kuto kutambulishwa siku ya jana kinaanza pia kunipa wasiwasi kwamba huenda tunarejea kule kule ambako mtu kama umepata majeraha ya muda mrefu na watu wameshafanya usajili, basi wanakuwa hawakujumuishi kwenye kikosi. Mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kwa mfano, unaweza pia ukatambulishwa lakini watu wanakusomea tu, wanakuhesabia muda tu. Angalia majeraha ya muda mrefu ya Yacouba Songne ndani ya Young Africans. Unaona namba yake amevaa mtu, namba aliyokuwa anaivaa.
Naye ni swala naye ni swala la muda tu.
Kwa hiyo yawezekana ni swala la muda tu, watu wamempa muda tu, lakini hayuko kwenye mahesabu yao. Kwa hiyo ni kama hivi vilabu mtu akishaingia,
Na Mapinduzi ashatambulishwa timu nyingine mbona?
Yuko Mtibwa.
Yuko Mtibwa tayari.
Ashaondoka tayari. Yuko Mtibwa Sugar.
kwa hiyo biashara ishaisha.
Game over hiyo.
Shughuli ishaisha.
Okay.
Shughuli ishaisha.
Kwa hiyo nadhani tunaweza tukawa tunaona mfano mzuri.
Mfano ni hivyo, si ndio?
Mifano ni hiyo hapo. Kwa hiyo kama kuna kingine ambacho Simba watakuwa wameamua kuja nacho, basi itakuwa ni habari nyingine. Lakini kwa mifano ya timu zetu hizi mbili, kama unapata majeraha muda mrefu, Baba Jeni bye bye.
Aha. Bana, ukiachana na matukio ndani ya uwanja, yote ambayo yalikuwa yamefanyika jana, si ndio, kwenye tamasha la Simba, tukio ambalo nadhani linapaswa kuweza kukemewa kwa nguvu kubwa zaidi ni tukio la msanii wa muziki wa Bongo Flava Tunda Man, ambaye alionekana kuweza kucheza na imani za dini ya watu, si ndio?
Mm. Mm.
Hasa kutumia ishara ya msalaba pamoja na Biblia kuleta mzaha kwenye upande wa pili wa watu, si ndio? Maana unajua unapogusa imani ya mtu hautaki kuleta masahara, si ndio?
Yes.
Tunda Man na Stan Bakora jana inawezekana walikuwa wanajaribu kuweza kuainisha sanaa yao kwenye performance ya Tunda Man kwenye kilele cha wiki ya Simba, lakini Tunda Man na Stan inawezekana wakawa wamekosea waumini wa dini ya Kikristo na wanapaswa kuomba radhi kwa namna moja ama nyingine, si ndio?
Mm.
Kwa sababu walitumia imani ishara ya msalaba, si ndio? Yani kama kuwaletea utani Young Africans. Unajua yale maswala, kuna maneno ambayo waga wanayatumiaga ambayo mimi waga sio muumini sana kuyazungumza hewani, na sidhani kama hiki ni kitendo ambacho kinakubalika.
Mm.
Najua watu wengi sana walipata nafasi ya kutizama jana kwenye tamasha lenyewe, lakini sio tendo zuri ile, Omari.
Yeah, nadhani miongoni mwa watu ambao pia walistaajabu ni pamoja na mimi. Kwanza mwanzoni wakati wanaingia nikawa najiuliza kwani kuna nini ambacho kinaenda kutokea.
Watu wameingia na jeneza
Mwanzoni nikajua jeneza halina chochote kile. Mwanzoni kabisa nikajiuliza hata kama halina chochote sasa la nini? Nikasema ngoja nitulie kwanza niangalie kinachoendelea. Stan Bakora alivyoanza kuongea mwanzoni nikajua sasa huo ni utani kwenda kwa nani? Kwa wananchi, kwa maana Young Africans. Amemaliza kutaja ile na historia fupi, wanafungua wanatoka Tunda Man. Nikasema sasa nadhani hata kama mtu anafikiria tunasema ubunifu sio kwamba anakuja tofauti.
Ubunifu ama masuala ya utani na nini.
Hapana, kwa kweli huo Sidhani kama ule ulikuwa ni ubunifu ama ulikuwa ni utani, kwa sababu moja kwa moja unagusa imani za watu hapo.
Kuna namna ambavyo za watu, kuna namna ambavyo walipaswa kutumia njia nyingine ya ushereheshaji, hata kama ni utani wa jadi wangetumia mwingine ambao ungeweza kuwawezesha wao.
Yeah.
Alpha, unadhani ni sawa kuja na jeneza uwanjani, hasa sehemu ambayo inakutanisha watu wa rika mbalimbali wakiwemo watoto na watu wengine? Watu wanawezekana wakawa wana historia tofauti zaidi, hawataki kuona hata mambo ya jeneza kwa sababu ya madhira ambayo waliwahi kuyapitia kiwanjani. It is real.
Mimi nadhani kuna kitu ambacho kwa sasa hivi kwenye huu mpira wa siku hizi ama kwenye huu ulimwengu wa saizi, kuanzia kwenye muziki kuja mpaka kwenye mpira, kuna kitu ambacho watu ni kama wameanza kukitafsiri tofauti, kwa maana ya kwamba kuna wakati mtu anahisi kuwa tofauti, kila kitu kilicho tofauti na kitu alichokizoea watu anahisi ni jambo zuri, lakini kuna wakati watu vitu hawakuvifanya kwa sababu waliona havina maana kwenye jamii, huenda wangeshafanya zamani sana, lakini watu kwa sababu waliona hii kitu haina maana kwenye jamii wakaacha.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao siku hizi nadhani ni pia hata uhuru umezidi, ni kwamba mtu ana uwezo wa kufanya jambo lolote ambalo hata kama linakwenda kuwakwaza watu wengine, anafanya tu ni mradi labda ina maslahi kwa upande wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kisipoangaliwa kwa jicho la tatu takuja kusababisha yani mtu anafanya kitu ambacho anajua kwako hakiko sawa, lakini kwa sababu yeye kwake kina maslahi basi anaamua kufanya tu. Unajua, tunasema serikali yetu haina dini, lakini Watanzania wanaoishi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana dini zao, na hakuna kitu ambacho hata serikali yenyewe inakataa kama kudharau ama kukashfu dini ya mwenzako. Kila mmoja imani ya mwenzako, kila mmoja anatakiwa kubaki na imani yake. Hata kama wewe ni imani yako, hutakiwi kutoa kashfa pia, kwa sababu kama umeona upande huu huendani nao, tafuta upande ambao unaendana nao, kwa sababu hii nchi pia ina wapagani na wanaishi. Wale wapagani hakuna mtu ameshawahi kwenda kuwakamata kwamba nyinyi mbona hamna imani fulani, mbona hamko kwenye imani fulani. Hapana. Kwa hiyo unapokuja kuona kwamba imani fulani wewe kwako haiko sawa, basi amua tu pia hata kutulia, kutokuwa na imani yoyote pia nayo ni maisha. Lakini unapoanza kucheza na imani za watu ni kama unawakosea wale watu.
Imani za watu inakuwa sio sawa kabisa.
Kwanza licha ya kuwakosea, ni kama unakwenda, yani pamoja na kwamba umekwenda kutoa utani upande mwingine, lakini pia na wao ni kama kuna message ambayo unatuma kwamba kile kitu ambacho wanachokifanya mara kadhaa. Kwa mfano, yani ni kama unamaanisha kwamba kwenye wakati wa mazishi watu wanakwenda kufanya utani, na kile wanachofanya ni kama wanajifurahisha tu, na ni kitu ambacho
Ni kweli kabisa. Na kitu ambacho sio sawa yani,
Yeah.
sio sawa watu.
hakikubaliki.
Yani binafsi kitu ambacho kimefanyika kwangu mimi sio sawa, kwa sababu yakikubaliki.
Hakikubaliki.
Ukiachilia mbali hapo, kuna watu wanakuambia pia Mungu hajaribiwi bana.
Yes.
Wewe unajaribuje?
Yaani hivi kwanza unaingiaje bana kwenye jeneza? Wanakufunika kabisa, wanakubeba.
Yani, hata kama ni sanaa sasa, mambo bana hamna bana.
Hiyo itakuwa sio sanaa, itakuwa ni sana.
Lugha rahisi ni kwamba Tundamani anapaswa kuomba radhi na Stan Bakora kwenye hili ili kuweza kuweka mambo sawa, maana walichokifanya sio kitu kizuri na kiungwana sio kitendo kizuri zaidi kwenye masuala ya imani za watu.
Yeah, anapaswa kufanya hivyo.